Ni wakati mwingine tena naweza kuzungumza mangine yale ambayo naamini yanaweza yakawa ni msaada kwa baadhi ya wengine, na hii ni ufafanuzi tu, ufafanuzi wa kile ambacho tumeweza kukifanya. Lakini awamu ya kwanza na ya mwisho ni kuendelea kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha na kutupa uwezo huo wa kufanya kile ambacho tumekifanya. Na ukitaka uone ubora wa chai ambayo nimekuwa nikiwapa watu baada ya kuipata chai hiyo, na chimbuko la chai hiyo au chimbuko la mambo haya, ili kwanza tulianza Dodoma. Kuna dada mmoja kuja kanilalamikia pale, tukafanya, wengine walifanikiwa, wengine hawakufanikiwa, lakini walio wengi walifanikiwa. Lakini tukakutana na ndugu yetu ambao tulimpa jina namba 3. Ngoma ilikuwa nzito, lakini tunashukuru tumemrudisha kule kwenye nasari. Lakini naamini utaratibu unaoendelea unaweza ukatumalizia ile changamoto ambayo yeye anayo au tunakusudia. Lakini nimekuwa nikijaribu kwa watu wengine, nafarijika sana kuona kwa siku moja tunaofeli anakuwa wiki. Huyo ndio tulofeli kwa siku moja, si kwa miezi au kwa wiki, kwa siku moja anakuwa wiki. Hiyo awamu ya kwanza. Lakini walio wengi wamefanikiwa, kwa maana tunapata mstari mmoja. Na hata leo nimerusha vipimo viwili, YouTube na Facebook. No, YouTube vipimo viwili, dada mmoja na kaka mmoja. Dada mmoja ni Mwiraki, kijana mmoja kutoka Moshi. Nafikiri wote ni watu wa sehemu hiyo. Kaka alikuwa na hali mbaya, amechoka. Nilichofurahia akaniambia ukweli, Msigwa, mimi hali yangu sio rafiki, sina uwezo wote na hali ngumu. Nikamwambia vizuri, njoo kesho ambao ni leo. Ametumia kuanzia saa 2 hadi saa 12. Tumeweka herufi M pale katika kipimo chake. Tumepata mstari mmoja hadi dakika 6. Kwa hiyo sasa tunampa majaribio, yani matazamio kwa muda wa miezi mitatu. Miezi mitatu tukipima tukapata mstari mmoja, sisi na yeye tumeagana. Tutakuwa tunasalimiana kama ninavyosalimiana na watu wengine. Nikaona hili niliseme, lakini kubwa zaidi niendelee kumshukuru Mungu kwa kutufanya tusipate muda wa, yani tuwe na muda wa kutafakari, lakini kulala kwetu ni kidogo sana kutafuta jawabu. Na walio wengi wananieleza matatizo yao, wako karibu, hawakati tamaa, na tunafikia sehemu nzuri kwa sababu HIV haina porojo. Kwa mtu anazungumzia porojo kuhusu HIV, basi usipate tabu. Mfananishe na bundi ambaye mnamjua nyie, au mfananishe na mtu ambaye kichwa chake kidogo kina changamoto, kwa sababu HIV ni damu. Damu ukiweka kwenye kipimo ambacho wenzetu wametengeneza kitasema tu positive, kitasema negative. Hakina njia zaidi ya hizo njia mbili au njia tatu, na si mara nyingi kitasema kimeharibika, kwa maana hakiko sawa. Ndoto yangu imekamilika au bado 1% ikamilike. Tatizo lililojitokeza na litaendelea kutukabili kwa masiku machache yajayo, tunamwomba Mungu atusaidie, mvua, kwa sababu majani yale na tunataka tuyaoteshe kwa wingi katika shamba letu, lakini changamoto ni mvua. Lakini tunafikiri kwa upana zaidi namna gani tutaweza kwa haraka kutafuta kisima ili iwe endelevu. Kwa hiyo sasa mtu atakuwa anatumia siku 2 au 3 4A5 na 4A9, na 4A5 nimeibadilisha mfumo wake. Kwa hiyo atatumia siku 3 au 2, alafu atapima, akipata negative anaingia sasa kutumia mara moja ili kupunguza muda wa matumizi ili aweze kuwa uhuru zaidi. Kwa hiyo tunaamini kuanzia mvua za kwanza tutajaribu kutafuta watu, na sio tutajaribu, tunao zaidi ya watu hao na zaidi ya watu 5,000 sasa. Kwa hiyo tutatafuta watu wapya 100 au 200, nitawabana marafiki zangu tuweze kuwasaidia ili tutengeneze takwimu ya muda mfupi kwa idadi kubwa zaidi. Idadi ya kisayansi kama wanavyodai wao wanasayansi kuanzia watu 30. Na nilisema na niseme tena, tunatafuta njia ya mkato kwa sababu ya gharama. Nadhani mmewasikia wakubwa wanasema mtu kumtibu mpaka milioni 70, milioni ngapi.
Mtanzania au Mwafrika mwenye kipato kidogo, uhakika wa kula chake tu, chakula chake tu hana, ni ngumu zaidi kufikia huko. Inategemea wafadhili, inategemea misaada. Si yote kutokana na hali halisi anaweza wakatoa misaada na anaweza wakasaidia watu. Watu wengi wanaumwa kwa sababu kwanza taaluma ya chakula hawana, lakini upeo, yani uwezo wa chakula nao sio rafiki. Mtu anashinda asubuhi mpaka jioni, hajui atakula nini, mawazo, mambo chungu nzima anamfanya aendelee kuwa hayuko vizuri. Kwa ukitizama vipimo vya leo, unaona kabisa uwezo wetu umekuwa ni mkubwa zaidi kuliko huko nyuma, na watu watakuwa wengi zaidi kwa sababu mimi nafuatiliwa na watu wengi kwenye mitandao ya kijamii. Kila ninachotuma watu wengi wanakichukua, wanakiangalia. Kuna wale wajinga ambao wanapanga mikakati ya kunidhuru ambao ni wapuuzi tu, na kuna watu wa maana wanafuatilia kila hatua ili kujifunza na wao kuleta ndugu zao. Napokea wageni wengi sasa hivi kutoka kila kona kutokana na kile ninachokifanya. Lakini nilikuwa namfuatilia Bundi, sikuona kama ana la maana, ni mtu, na nikawa najaribu kuuliza marafiki zangu Marekani, Sweden na nchi zingine ambao na marafiki wengi ambao na wao ni wagonjwa. Ninachojua Ulaya kuna njia mbili, na imekuja sasa hivi mpaka hata jirani zangu, jirani zetu Rwanda nao wanatumia. Wameshagundua kuwa, na bahati nzuri hata wanaokula karanga nao wanaanza kusema kuwa bwana, changamoto kubwa, sio dawa nzuri, watu wanachoka, watu wanazichukia kila wakati, zinamnyima mtu uhuru. Wanasema kumbe sio nzuri, inakuja suluhisho, sio suluhisho, inakuja sindano. Na hii sindano ndio inanipa market kubwa sana Ulaya. Wanaochoma sindano shepu yao ni wale watu wa sani zamani, wale wanaochorwa wale kuna ile gazeti la vichekesho. Yaani utastaajabu. Sasa kukuondolea kwenye mauzi, unachomwa sindano moja, unakaa mwezi mmoja. Kwa hiyo mwaka mmoja utakuwa na sindano zako 12 ambazo utachomwa kwenye mguu mmoja, kwa maana makalio sehemu moja na sehemu nyingine. Kwa hiyo hakuna ujanja. Watu wako kwenye mfumo wa kibiashara, hakuna mfumo mwingine. Na ndio maana watu wanaogopa kusema, kwa sababu ukisema wakubwa watakasirika duniani, kwa nini umesema? Lakini kama unajitambua, utatafuta namna gani ya kujihakikisha wewe usalama wako na usalama wa ndugu zako. Lakini kama hujitambui, utaendelea kuhofia jirani yako kwa sababu ya kutegemea kupewa na kutegemea vitu vingine, kwa sababu hujitambui. Na lazima ujue kwenda darasani na kujitambua ni vitu viwili tofauti kwa mtazamo wangu. Kwa hiyo siwezi kulisema hilo sana. Mimi najua kuna dawa inatengenezwa labda Kenya, kuna dawa inatengenezwa labda Rwanda, kuna dawa inatengenezwa labda Zambia au nchi yoyote ile Afrika. Mtumiaji atatafuta suluhisho au atatafuta kitu bora zaidi ili aweze kukitumia. Kwa hiyo hatutotetereka pasipo shaka yote ile, tutaendelea kuwa madhubuti kwa sababu tumejikabidhi na tunamtegemea aliyotuumba na anaotupa maarifa. Si ujanja wetu wala si taaluma, ni Mungu anatuongoza. Ndiyo maana tunaleta tija ya kutosha kwa Watanzania. Leo ndugu yangu huyu kijana aliotoka hapa na dada yangu huyu Mwiraki aliotoka hapa, huelezi chochote kuhusu Msigwa. Kuna propaganda nyingi za wavivu wa kufikiri wanakuambia dawa zinaharibu figo, dawa zinaharibu hivi. Lugha nzuri, hebu tafuteni namna ya kupata uhuru wa kiakili. Hawa watu mnaona wajinga, mnaona wapumbavu kwa sababu ya maisha yalivyo, hawawasemeshi chochote, lakini mioyo yao inasema. Wanaonitafuta mimi wengi wametoka kwenye kula karanga, wamechoka na karanga. Kuna mtu anapata ganzi. Mzee mmoja jana ameniambia yeye alifanya urafiki na wale wanaompa karanga. Hatimaye wakamwambia mzee, bwana sikiliza, bora wewe imekupiga ganzi, kuna mwingine inamuunguza, kuna mwingine inaharibu ini, kuna mwingine inaharibu figo. Kila mmoja ana mfumo wake anavyoharibiwa. Ni nguvu za watu na uvivu wa kufikiri kwa viongozi barani Afrika. Hili ndio tatizo linalonyonya Afrika, inafanya Afrika isiendelee. Uvivu wa kufikiri, roho mbaya, mtazamo finyu ndio unaiua Afrika. Ikitokea una uwezo mzuri, una namna ya kuwasaidia watu, kwa sababu watu wanajali maslahi yao na watoto zao. We hata ukiugua, hata ukifa, hamna neno. Ukiwa msema sema sana, wanatafuta namna ya kukudhuru ili mambo yao yaendelee Kwenda. Afrika inakutana na changamoto hiyo, lakini lazima tuseme kwa kinywa kipana kabisa kuwa tumeweza na tutaendelea kuweza, aidha nikiwa nje ya Tanzania au nikiwa ndani ya Tanzania. Hatutoweza kuona ndugu zetu wanateseka. Asikwambie mtu, hakuna kitu kinakera kama karanga, ndugu yangu. Mimi kila kukicha nakaa na waumini wanaokula karanga, wanaokula njugu mawe, wanaokula maharagi. Jisemea dada yangu mmoja Ujerumani, wanakumisha choka kula matofali Msigwa, sijui kama nampa mimi, hata sijui ilikuwaje dada yangu. Lakini anafikia hapo kutokana na changamoto inayomkabili, kukosa furaha katika safari ya maisha yake. Kwa hiyo jawabu tunalo la kutosha. Sio kujiamini tu kama sema Msigwa unajiamini sana. Hapana, sijiamini, nina uhakika na ninachokisema, nasema ninachojua, nafanya ninachoweza kufanya, ambacho bila shaka yote. Lakini kubwa zaidi, tumetegemea, tumejikabidhi katika mikono ya Mungu. Na sala za hawa wote wanaokuja, Msigwa tunakuombea, mwingine anakuwa Mkristo, mwingine anakuwa hana dini, anasema Msigwa mimi nakuombea kwa Mungu. Mungu ni msikivu. Ndio maana anatupa maarifa kila kukicha, tunapata sababu ya kutafuta njia ya mkato ili kufikia katika lengo. Ndio maana tulitoa wito yule ambaye bado anitafute, aache propaganda na maneno ya usutwa usutwa, anitafute. Mimi nipo Dar es Salaam, niko Magomeni Mapipa, sehemu yetu. Hata kama tumepata mtihani kidogo, nitazungumza habari za wanasheria wetu wakati ukifika, lakini tuko imara kweli kweli. Ni mtu niko madhubuti kwenye kila namna. Kwa haya nimependa kuyasema katika siku ya leo ambayo nimepata fursa hiyo, lakini chai haikukaa hadi saa 12, chai imeisha yote. Naona nitaka ni wengi, lakini ni uhakika wa kuipata ni 1% tu. 99% hatuna uhakika wa kuipata. Isipokuwa Mungu akitufikisha kipindi cha mvua, tutaipata na tutaichukua kwa wingi mno, kwa sababu tuna eneo kubwa sana ambalo tunalo, ambao tutaipanda kwa wingi mno, kwa sababu imeonyesha muujiza katika watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi na wanaoishi na sukari. Kwa tutaitumia vizuri kutengeneza rekodi nzuri kama tuliotengeneza kipindi wakati tunafanya tafiti ya 4A9. Lakini msingi wa mambo yote hayo ni 4A9. Ndio msingi. Haya ni matawi tu, lakini msingi ni huo. Hii ni nukta yangu ya pili. Lakini nukta yangu ya tatu, watu wengi wananilalamikia. Wanasema TR Msigwa, kuna vijana wako wanatueleza kuna sehemu kuna dawa, ukitaka dawa za Dr. Msigwa tutakupa kwa kiasi fulani. Mimi nafikiri kwa mfano leo nimepokea mtu kutoka Malawi. Na yeye alikutana na changamoto hiyo akasema hapana, mimi nafunga safari nikamuone Msigwa mwenyewe. Kuna watu wametoka Iringa. Kuna watu wanakubali kudanganyika, kuna watu hawataki kudanganyika. Hawa wanachokifanya hakina mwisho mwema kwa sababu ni uongo. Uongo una mwisho mfupi. Lakini kitu kizuri katika safari ya maisha ni uvumilivu, uadilifu, umakini, mapenzi ya kile unachokifanya. Ukiwa si mwadilifu, safari yako ni fupi. Utakwama tu, kwa sababu usidhani wagonjwa ni wapumbavu. Kuna watu wanataka mteremko, anaweza akakupigia simu akwambia mimi na laki na hamsini na laki, ukampa ukasema ndo 45 kama tulivyokata cheni ile Zambia, tumekata cheni hiyo Burundi, kwa sababu ni uongo, na uongo una mwisho, ukweli hauna mwisho. Kwa hiyo mgonjwa, mimi ningependa kulisema sana hili kuhusu vijana wangu au waliokuwa vijana wangu, kwa sababu mtu makini atamtafuta Msigwa mwenyewe, na mimi ndo ninaosema kwenye TikTok, kwenye YouTube, kwenye mitandao yote ya kijamii. Kama kuna mwanasayansi bora, tukae mezani tuzungumze. Tuzungumzie kwenye mitandao, ni usutwa tu. Kama ukweli wewe mwenzetu ulienda shule kuliko wengine, ukatazi kuzungumza na wasioenda shule, ili wasioenda shule wengine au walioenda shule wengine waweze kujua ukweli uko wapi. Lakini njia bora tulioifanya ni kuthibitisha tunachofanya. Ndio tunachokionyesha YouTube. Na ndio maana YouTube yetu kila kukicha inazidi kuonekana sana, kwa sababu tunafanya tunachojua, sio kufanya tu tunachojua, tunathibitisha tulichofanya.
Hili ndio jambo zuri la kujivunia ambalo sisi tunalifanya. Kwa hiyo tunaamini tunafikia katika lengo zuri. Kwa hiyo mgonjwa ni wewe, mapenzi yako, mtazamo wako. Ukikutana na kijana wangu mkamalizana, mimi siingilii, lakini najua ufumbuzi anaotia Msigwa. Zaidi ya Msigwa hakuna njia nyingine yoyote ile, hakuna, kwa sababu tuko watu wawili tu. Mwanachuoni aliobaki katika listi ya wanachuoni ambao walikuwepo, ambao haingiliki huyo kwa namna yoyote ile, na wala hajihusishi na wala hasemi, ndio anayejua hiyo na anayejua TR Msigwa. Ndio wana uwezo wa kucheza na damu ya mtu. Tunajua kuna wanasayansi wengi, kuna mabingwa wengi, lakini wenye kutoa suluhisho la kuonekana kwa kiwango rafiki bora zaidi ya watu wawili. Na yule mwanachuoni mahaba yake, mtazamo wake wote ni kwa TR Msigwa. Hafanyi kitu mpaka aniambie Msigwa kuna hili. Hata wanaokwenda kwake naambia nendeni kwa Msigwa, mimi sifanyi chochote juu ya jambo hili. Kwa hiyo utiifu, ukweli, unyenyekevu ndio mfanya mtu ufanikiwa. Ni alionisomesha na waliokuwa nao sio alionizaa, lakini tabia njema, kukubali kuwazezeta kwa muda kadhaa pasipo kuonesha uso wa kukunja ninapotumwa au ninapokuwa naelezwa kitu fulani, ndiyo matunda yake haya ambayo leo mimi TR Msigwa hakuna dunia isiyonijua. Watu wa Uingereza wanazungumza na mimi baadhi yao, watu wa Sweden wanazungumza na mimi baadhi yao, watu wa Amerika wanazungumza na mimi baadhi yao, kila kitu wananiambia. Kwa hiyo Watanzania, muda si mrefu mtaletewa sindano. Kwa utachagua ule kidonge au ule sindano, au baki unachomwa sindano. Lakini tunaamini tukimaliza mfumo wetu wa usalama tutakuwa vizuri zaidi na Waafrika watajua. Na hatutosemea Tanzania. Tanzania bado tutasemea nje ya Tanzania ambao tunaamini ni salama zaidi kwa hichi ambacho sisi tunakifanya. Lakini lengo kubwa ni kubadilisha mtazamo, lakini kuokoa watu wanaopita kwenye changamoto. Nilikuwa naongea na dada yangu mmoja hapa ambaye nilimwalika, ambaye ana fani ya sheria, amekula karanga, amepata tatizo la ukosefu wa damu. Na sio mmoja, wako wengi wanakutana na changamoto hiyo. Changamoto ni nyingi kila mtu. Sizungumzii sana hayo na sitozungumzia, nazungumzia sana 4A9. So mimi ndo muasisi na mimi ndo nilivumbua na mimi ndo naitengeneza. Na haya yote ninayowaza na ninayotengeneza ni mimi na Mungu wangu tu, si mtu mwingine yoyote yule. Anoiba, anofanya hivi, mimi najua uongo una mwisho, ukweli hauna mwisho. Hiyo ni imani yangu madhubuti, haitotetereka juu ya swala hilo. Endelea kunitafuta kupitia 0752819047. Nitakujibu, nitafafanua kile ambacho unachoniuliza. Lakini naamini tutafikia kwenye wazo zuri zaidi. Lakini wanaotaka uagent wengi wana sana sana wanataka uagent. Twendeni taratibu, tutafika. Uadilifu wako, ukweli wako ndio utanifanya mimi nikupe. Nilisema na niseme tena, watu wengi wanakuja Msigwa, tunataka kuonana na nani? Sina haja ya kuonana na kiongozi yoyote. Sina haja wala simuhitaji. Atakayekuja kwa nidhamu, tuzungumze kwa umakini, kwa utulivu, naweza kufikiria. Lakini kwa sasa sina wala sihitaji. Kuna nchi tatu zimeniomba nikakae kwao, nifungue hospitali, nifanye kazi. Sintowajibu mapema mno. Nipeni muda nitafakari kwa kina ili niwe na majibu sahihi. Lakini mimi nimezoea na ninapenda kuishi Tanzania. Walikuja watu kutoka Canada kuniambia, bwana, sisi tunaweka kila kitu, familia nini, tukae Canada. Nimekataa. Na tuko vizuri tu, na tuendelea vizuri na bado tunazungumza, lakini wamejitokeza wengine, Msigwa bwana, ondoka huko, tutakupa kila kitu, gari nini, na kwenye 90% si tupe 1% tu, lakini utoke uje ufanye kazi katika nchi zetu. Nimesema na tafakari kwa kina, tuone kama inawezekana au haiwezekani. Lakini tambua mimi napenda kuishi Tanzania.
Nimezungumza hili kwa sababu najua mlioniomba mnanifuatilia na nimewambia sintowaangusha, lakini sintowakubalia. Mimi bado napenda kuishi kwetu. Kwetu kuna changamoto nyingi na usizisemi hizo changamoto. Moja ya changamoto tunaoimisi sisi ni kutoka ninapoishi mpaka Magomeni huwa natumia masaa 3. Ni changamoto nzuri sana, maana ukisema mbaya utawakwaza wasiotaka kuambiwa ukweli, lakini ni changamoto nzuri ambayo nchi zingine ni swala la ajabu. Lakini kuna wakati natoka saizi baada ya sala Aisha nafika nyumbani saa 5:30 saa 6, na sio mbali, ni hapo tu ambapo siku ya Jumapili hakuna foleni, unaweza ukatumia dakika 20 mpaka 15 kwa spidi kuanzia 60 kushuka chini. Lakini kukiwa hakuna foleni, kukiwa hakuna nini, ukitumia mwendo wetu ule unachukua masaa 3 manne. Hawa ndio wasomi wa Afrika. Usiwaambie ukweli. Tunawapongeza kwa maendeleo haya ya sehemu ndogo kuchukua masaa mengi zaidi. Tuna kila sababu ya kuwapongeza kwa hapo tulipofika. Kwa hiyo ndugu zangu watu wa nje, subirini, nitawapa jibu wakati ukifika, lakini kwa sasa tambua tu T.R. Msigwa, jibu ndio hilo ambalo amekupa. Kwa hiyo nisiseme mengi katika siku ya leo. Lengo kubwa lilikuwa ni kumshukuru Mungu, lakini lengo kubwa lingine ni kuonesha kile tulichokifanya. Na mimi leo nimesaidia watu wawili, kesho nitasaidia watu wawili, na kesho kutwa nitasaidia watu wawili, mwisho Jumapili. Watakaowahi, watakaoweza kuja kushinda hapa wawili, sawa, kwa sababu wenyewe iliyobaki cha yenyewe ni kidogo sana, ambao kwa watu sita inaweza ikawafaa. Kwa hiyo mwisho itakuwa Jumapili. Ikitokea tumepata itakuwa vizuri, lakini sina hakika. Asilimia 99 tuna uhakika wa kufeli, lakini 1% inaweza ikatokea kwa uwezo wa Mungu tukagundua sehemu ipo. Yanayochanganywa na vitu hivyo ni viungo ambao vipo vingi tu sokoni, lakini hiyo moja ndio changamoto. Lakini ninavyojua huwa inastawi na inapatikana kipindi cha mvua. Nje ya kipindi cha mvua inakuwa changamoto. Nimewapa vijana kazi, hakikisheni mnatafuta katika mazingira yale ya mito ambao kulikuwa kuna mto, kwa hiyo majani ya karibu ya mito huwa yanakuwa vizuri kidogo. Kwa hiyo wako kwenye mchakato huo, wakifanikiwa itakuwa vizuri, hawakufanikiwa hakuna jinsi tena, tusubiri Mungu atupe uhai na afya ili tufike kipindi cha masika, ili tuitengeneze kwa wingi na tuweze kufanya hilo ili tu mambo mengine yaweze kwenda vizuri zaidi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Chai haikufika saa 12 ilikuwa imeisha yote. Kwa hiyo uone watu wanavyo changamoto na watu wanavyofuatilia kwelikweli kila ninachokisema na ninachokifanya. Tunamshukuru Mungu kwa mara nyingine, lakini nikupe pole sana wewe unaokerekwa na simu. Hatuna jinsi, ni watu ni wengi na watu wana shida. Kwa hiyo ukinikosa nistahamilie, chambo cha Wazanzibari. Nistahamilie, baada ya muda unaweza ukanipata na mambo mengine yakaendelea. Usichoke kutumia 0752 8 0752819047. Usichoke kutumia 0713646691. Hakuna kinachoshindikana. Leo tunaona watoto wa Kichina na watoto wenzetu wanavyo kila wanashindana kuvumbua, lakini Afrika, kwa sababu nataka kuamini neno la Moi wakati wa utawala wake asema Afrika ina laana. Yanayotokea Afrika unataka kuamini kuwa kuna laana, roho mbaya, chuki, dhulma, watu wataki kuambiwa ukweli. Yani ukisema hivi unaambiwa hivi, unafanyiwa hivi, mtu kumdhulumu mtu, kumuua mtu ni kitu cha kawaida tu. Yani ni mambo ya ajabu yanayotokea Afrika. Kwa hiyo wakati mwingine inabidi utizame mambo kwa macho, chambo cha watu wa taarabu, langu jicho. Kwa hiyo ni swala bora zaidi kuliko kusema kila unachokiona, kwa sababu wavivu wa kufikiri hawataki kuambiwa ukweli. Ukweli ni huu: kuishi bila mistari miwili tumeweza kwa kishindo.
Upende ndo hivyo, usipopenda ndo hivyo, na itakuwa hivyo kwa uwezo wa Mungu. Hakuna njia mkato, itakuwa hivyo na tutafanikiwa kwa uwezo wa Mungu tu, kama sio Afrika, nje ya Afrika. Wana matatizo ni wengi na wanatafuta ufumbuzi ule ukibaraka. Wengi wameshachoka, wanageuza mtazamo kutokana na changamoto za karanga na yanayowasibu ndani ya safari ya maisha yao. Kesho ni siku nyingine, tukutane tuzungumze mengine kutokana na yale tunayoyaona baada ya watu kunitembelea. Mungu ibariki Afrika. Mungu mbariki TR Msigwa.